Bwana, ni time nyingine tena nakutana na warembo. Mmoja kati ya dada ambao nimekutana nao hapa ni warembo kweli kweli. Nipige nao story kuhusiana mambo mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi in town. Bwana mrembo, mambo?
Poa, mambo?
Poa kama kawaida.
Fresh.
Unaitwa nani?
Doreen Cosmas. Yeah.
Labda ulishawahi kushiriki kwenye video yoyote ya msanii?
Yeah.
Msanii gani?
Tommy Flavour, Chin Bees. Mwingine hivi Young Killer.
Yeah.
Yeah.
Yapo maneno yanasemekana kwamba kwenye hizi video mnazoshiriki wapo wasanii ambao wanakuwaga hawazingatii zaidi kwenye malipo kwenye video vixen. Hii kwa upande wako, labda wewe kukutana nao, labda umefanya kazi na msanii, lakini ukiangalia malipo ambayo amekulipa na kazi ambayo umeifanya unaona kabisa ni tofauti. Umefanya kazi kubwa sana, lakini malipo hayakuwa vizuri.
Yeah, kiukweli kwenye video mara nyingi malipo yanakuwa hayako vizuri. Yeah, yani sio kama tunavyostahili kupewa. Yani unafanya tu kwa sababu tu ni passion, kwa sababu labda mimi na enjoy nikiwa kwenye kamera. Ndio yani ndo sema ndo style yangu ambayo sasa hivi na enjoy kufanya. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mimi hapa ningetakiwa sasa hivi niwe na nyumba yangu kwa hasa ambazo nazifanya kwenye modeling career, au ningetakiwa bado niwe na drive gari yangu, lakini natumia Uber bado. Kwa hiyo bado yani hatustahili kile ambacho tunastahili kupata hatupati, kwa sababu yani ni industry ambayo inachukuliwa kwamba mtu yoyote tu anakuwa model, which is not true. Yani inatakiwa niwe ni kazi ambayo ni professional kwa ajili ya watu professional kwa ajili ya kazi hiyo.
Katika hizo video tatu ambazo umenitajia, Chin Bees, Young Killer na Tommy Flavour, ni yupi ambaye alikupa kidogo hela yake ilikuwa ni nzuri kidogo, ukasema yes, huyu mbona kama kajitahidi kawazidi wenzie?
Na video ya Tommy nimefanya katika mazingira mazuri na pia nimelipwa vizuri na pia wana respect sana.
Na wasanii wa hip hop wanakuwaga hawalipi.
Sijamaanisha kazi nyingine hawako hivyo. Young Killer mshikaji wangu sana, nimefanya naye kazi vizuri. Chin Bees pia nimefanya naye kazi vizuri, na pia director ambaye ameshoot hiyo video ni mtu ambaye na respect sana na ananiheshimu pia, na nimefanya kazi vizuri. Lakini kuna experience ambayo nishapitia na watu wengine, nikadhulumiwa pesa katika kipindi ambacho unaitarajia hiyo pesa ikusaidie katika maisha, kwa sababu nilikuwa nasoma toka nasoma nafanya hivyo vitu. Lakini walisha disappoint sana, walishaniumiza sana, na kila video nilikuwa nikifanya nasema okay, hii ndio ya mwisho, usifanye tena, kwa sababu kitu ambacho unakipenda na ndo connection zako, na unaishi mjini, sio kwa kutegemea vitu vingine, unategemea kazi yako. Unaamua tu kufanya okay, ukijipa moyo kwamba labda kesho utakutana na kazi nyingine. Yeah.
Labda ushawahi kufikia kipindi labda ukataka ukata tamaa hivi kuendelea na kazi ya video vixen?
Sana sana, na sasa hivi yani kila video nikifanya nasema hii ndio ya mwisho, sema tu sijui kuna nini, lakini niko mbioni kuacha. Yeah.
Na kuhusu labda familia kuhusiana na issue ambayo unaifanya.
Kuhusu familia ilikuwa sio rahisi kunikubali mwanzoni, lakini kwa sasa hivi wanaelewa kwa sababu naendesha maisha yangu mwenyewe na nimeanza muda mrefu kuendesha maisha yangu peke yangu. Na kupitia kazi zangu nimeweza pia kumaliza elimu yangu na degree yangu ambayo nimeipata mimi mwenyewe kwa kuwasa huku nasoma huku nafanya kazi zangu. Yeah,
Kwa hapo naongea na video vixen ambaye kidogo ka elimu ipo.
lakini sio kwa kutegemea video. Video ni kitu ambacho nafanya nikiwa free, sina cha kufanya. Kiukweli. I'm sorry, sio simaanishi vibaya, lakini mimi sana sana kitu ambacho na respect sana ni hizi kazi za corporate event kama hivi ambavyo niko na nani, na soon naenda kufungua kampuni yangu ambayo nitakuwa na dada warembo. Kwa kuna kazi yoyote ya video, sijui kuna event unataka hostess, sijui kwenye club ama kuna safari, kuna watu wanahitaji wadada kuwatembeza tembeza, kuwa host nini, yani kama unavyoona, unaonaje dada?
Hatari sana.
Yeah.
Ningefahamu labda huwa tunajua kwamba kuna wanamuziki ambao huwa unatamani sana kufanya nao kazi. Ni msanii gani ambaye sasa hivi ambaye unatamani sana yeye siku moja nije kufanya naye kazi?
Ambaye nimebaki sijafanya naye kazi, natamani kufanya naye kazi. Nimeshafanya nao kazi ila sio yeye, ALIKIBA.
ALIKIBA. ALIKIBA anaonekana huwa mara nyingi anakuwa mpole sana kwenye kazi, eh?
Yeah, nimeshakutana naye. Kuna kazi tulifanya, bahati mbaya siwezi kusema kwa sababu sijaonekana, lakini nilienjoy kufanya naye kazi. Ni mtu cool na pia yani sio nisema he is very humble na pia ni mcheshi. Nimefanya naye kazi sikio ni hiyo video ya nani? Singer, I was there. Sema sijui tumefanyaje, kimbunga kimetokea tujaonekana. But nimeenjoy kufanya naye kazi na respect pia, yuko charming. Yeah.
Ya, kwa sababu tunamzungumzaji ALIKIBA sasa kwenye industry yake, kwa sababu watu wanamuona kama ALIKIBA amepoa hivi.
Mimi sijui, I'm always his fan. Yani namkubali always. Yeah. Sio maanishi kama namsifia yeye peke yake, ila hata Wasafi nishafanya nao kazi na wakubali, lakini kwa sasa ambaye natamani sijafanya naye kazi wakati naelekea kustaafu ALIKIBA bado.
Yeah. Unaelekea kustaafu wakati unaonekana bado kabisa rafiki yangu.
No, the industry nimeshaifanyia kazi sana, kwa hiyo ni muda wangu wa kuachia wadogo zangu. Yeah.
La msanii mwingine tofauti na Kiba.
Africa maybe Davido.
David.
Yeah, Tiwa Savage. Yeah.
Kwa kibongo bongo ni Kiba peke yake.
Kiba ndo bado.
Harmonize hutaki wewe?
Harmonize akitokea kazi. Mimi ni unajua mimi ni mfanyabiashara, sifungani na upande wowote. Kwa hiyo napo hela ilipo mimi nipo. Sichagui, sina timu. Yeah.
Hapo mbona nazungumzia labda kwa kazi ya video vixen ya kuaga na changamoto nyingi. Sometimes wanakuwa labda wasanii wanakuwa wanawahitaji nao pia kuwatumia tofauti na kazi. Hii ushakutana nayo design kitu kama hiyo?
I mean, mi kwangu sioni kama ni changamoto kwa sababu ukiwa mtoto wa kike, yani kusumbuliwa ama vishawishi viko kila sehemu. Utavikataa kwenye video, utakutana na mtu kwenye daladala atakupa namba hujategemea. Utaenda hospitali kutibiwa, daktari atakutaka. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo kama msichana ukiwa una focus kwenye kazi zako ama career, hutakiwi kuviweka kipaumbele. As long as mimi najua tunaenda kushoot na ratiba yako, naenda kushoot na maliza naenda zangu nyumbani. Haya yanayotokea mengine usikubaliane nayo. Of course ukiwa mtoto wa kike lazima watu waku unajua sound zile, lakini unatakiwa tayari. Kinachofelisha wasichana wengi tunakuwa hatuna ratiba. Yaani wewe unaenda kushoot kitakachotokea unaenda nacho. Hapana, lazima uwe na ratiba yako kwamba nimeweza kushoot sasa hivi I'm going back home. Nimeenda kwenye event kama hapa, nikimaliza hapa Kilimanjaro narudi nyumbani napumzika. Basi. Mambo mengine hayo ni mtu mwenyewe uchaguzi. Sidhani kama kuna mtu anakuforce, lakini vishawishi viko vingi.
Kuna msanii mkubwa ambaye alishawahi kukukera sana kwa ikatokea issue kama hiyo, akataka kubadilisha mada.
Hivyo vitu vinatokea sana.
Ishatokea.
Vinatokeaga.
Msanii mkubwa.
Vinatokea lakini haviwezi kuniaffect.
Hatajiki lakini hatajiki.
Sidhani kama mi kwangu hivyo ni vitu vidogo sana kwamba nianze kuvifocus navyo, yani hapana. Sivipi attention sana, labda niwe nimeamua mwenyewe kwamba, lakini hawezi kukuforce, kwa hiyo ni maamuzi yako tu. Yeah.
Bwana, huyu ni wa kwanza amepiga naye story, lakini nataka nihamie kwa mwingine. Mrembo, mambo kama kawaida.
Poa, kama kawaida.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Irene James.
Irene James. Naye ni modo au sio?
Yeah.
Bwana, nimetoka kupiga story na wa kwanza, labda kwa upande wako najua pia ni mmoja kati ya mtu ambaye pia una wasanii ambao unatamani sana kufanya nayo kazi. Kwa hiyo tuanzie hapa. Msanii gani ambaye ushafanya naye kazi kwenye mambo ya video vixen hizi?
Nishawahi kufanya na Wasafi, I mean ZUCHU, pia nishawahi kufanya na Whozu akiwa na Badest, akiwa na pia na Reino. Wengi wengi. Yes. Nikafanya tena na Moni, nikafanya tena na Chris Albert, nikafanya tena, ni siwezi kukumbuka, japo sio nyingi sana but kidogo nimefanya fanya nao kazi. Yes.
Kuna wengine mama video vixen wengine wanakuambia da, nimefanya kazi na msanii fulani lakini jamaa anakuwa kama hajui yani kumkea video vixen mradi aweze kufanya naye vizuri. Kwa upande wako labda hiyo ishakukuta kukutana na msanii ambaye unafanya kwenye video yake lakini haonyeshi yani kama mtu wa kukea vizuri, kukuweka kukutengeneza ile confidence vizuri, ishakukutana nayo hiyo?
Yes, ipo hiyo kitu ipo, japo sio kwa wasanii wote na sitopenda kusemelea ni wasanii gani, lakini hiyo kitu ipo, tunakutana nao sana, yani hiyo ni changamoto sana ambayo tunakutana nayo. Yes.
Katika hao ambao umenitajia labda ni upi ambaye ulifanya naye kazi afu ukaenjoy sana? Sababu da bwana huyu jamaa mbona yuko vizuri sana.
Okay. Na kina Whozu.
Whozu.
Yes.
Kama umetetemeka hivi, wewe umeogopa tunda nini?
No, nilikuwa na rewind back.
Kwa hiyo Whozu anakea vizuri.
Yes, ilikuwa no, ilikuwa collab ya Whozu, Baddest na Rhino. Yes. Yani it was cool. Yeah, tulikuwa na director Lucas. Aha.
Wewe bwana ni moja kati ya video vixen ambaye unakuja na wewe pia unaishia kumalizia malizia kama wa kwanza.
Mimi, yani mi by profession kabisa, mi ni runway model. Yes, fashion models. Yani ndo. Lakini sasa unajikuta maisha na nini though
Sio unajiuliza leo shehe kuona wapi?
Swahili.
Ni wapi?
Swahili fashion. Yes.
Hapo hapo.
Aha. Lakini sasa unakuta maisha na nini, michongo yatokea hivyo. Kwa unabidi ufanye tu yani. Japo ndio tunapenda sometimes, lakini kuna pindi inatokea. Lakini pia kuna muda unasema mimi sitaki tena kufanya hii kazi. Yani it happens kwa sababu yani asikwambie mtu vixen wana changamoto nyingi sana, people they don't see. Na pia wasanii hawajui kwamba ni bila huyu vixen pia kazi yangu pia haitoenda vizuri. Kwa sababu mwanamke wanasema ni ua, wanavyosema pambo.
Bila wewe watu waangalie.
Yes, lakini Kuna wasanii wengine they don't care, yani
Hamjawahi kuweka siku moja labda kuwagomea wasanii, lakini kufuata unagoma, mnakusanyika umoja wa video vixen wote Tanzania.
shida sijui niseme saa ingine sijui ni umoja, yani kwa sababu yani kuna wengine ambao wakasema mimi kwa kazi hii kulipa shilingi hii sifanyi. Mwingine anasema bana hiyo mimi twende tu. Mwingine hata kama bure me I'll do it as long as sura yangu inaonekana, yani hivyo. Sasa hivi unakuta yani sasa ina changamoto, inaita changamoto kwa mtu ambaye amejengea alipo kiasi fulani na mwingine ambaye amejiwekea kwamba mwingine ni shida yangu tu mimi nionekane, malipo sijali.
Kuna video vixen mmoja nimetoka kuongea naye muda mchache sana, kama saa moja iliyopita. Ambaye bwana amechukuliwa kwenye video na msanii mkubwa sana Tanzania, lakini hela ambayo amenilipa ni ndogo sana. Yaani kutajia hapa unaweza mwenyewe pia ukastuka, sababu pia nadhani umekutana naye. Unahisi kwa nini Tanzania ma video vixen hawapati nafasi kubwa sana na ikiwa wasanii wanaingiza hela nyingi sana kwenye platform ambazo wapo, lakini pia hata kwenye mitandao mbalimbali ambazo wanauza kazi zao kwenye show, lakini nyinyi mnakuwa mnacheza part kubwa sana, lakini hampati ile kitu ambayo inaweza ikamifanya nyie muweze kuendesha maisha yenu kupitia kazi ambayo mnaifanya.
Yani ki ambacho naweza kusema kwa we lack management. Ukiangalia vixen wengi hapa, yani wengi they don't have management. Hata mimi mwenyewe ninavyoongea hapa sina management yote kwamba kuna vixen si hivi hivyo, no, hamna. Kwa unakuta ukiwa na management inakuwa na kidogo inasaidia kwamba huyu aweze kufanya kazi mpaka alipo kiasi fulani. Alafu na wengi hawawezi kufanya hivyo kwa sababu na vixen mwenyewe mbona hana jina, mbona tumjui? Yani tumchukue ni tulipe gharama za hivyo. Kwa hiyo ndio maana nakuta yani vixen wengi wanajitegemea wao kama wenyewe. Nakuta pia katika malipo, yani katika changamoto kubwa ya vixen wengi huaga malipo. Yani malipo so wasanii wote ila wengi wao malipo wanazunguka. Kwa hiyo ukafanya kazi mwanzo mwisho, umecooperate vizuri na msanii, kapenda uchofanya. Lakini it comes to malipo, yani mtagombana, yani it's like to hell, yani hivyo.
Wewe ni msanii gani ambaye unatamani naye kufanya naye, unatamani ufanye naye kazi kwa sasa?
Mimi wa kike wa kiume?
Yeyote.
Natamani nifanye kazi na Jux.
Jux. Eh bwana, Jux unasikia huko? Kwa hiyo Jux unamkubali sana ufanye naye kazi.
Yeah, yani namkubali.
Kwa nini Jux?
Katika wasanii namkubali, yani Jux is number one.
Kwa nini Jux?
Napenda tu nyimbo zake, yani napenda muziki na aina ya muziki anaofanya. Yani na ufeel.
Kwanza cha kwanza sio kazi. Kwanza unapenda ni kile kitu anachofanya.
Muziki, yes, aina ya muziki anaofanya na upenda.
Kwa ukifanya mule utaua sana.
Inshallah.
Bwana, asante. Ninaye mrembo mwingine nipige naye story.